Tunapambana sana kuhakikisha tunapata wadhamini. Kwa hili tukio hatutataja majina yao, lakini tunataja kwa idadi. Kwa mdhamini mkubwa kuliko wote ni Yara ambaye ana zaidi ya milioni 250, kwa hiyo anaendelea kwa 300 mia ngapi huko. Lakini tuna sponsors zaidi ya watano hadi sasa ambao watakuwepo kwenye jezi ya Singida United, lakini bado tuna sponsors wanne ambao tunaendelea kuongea nao na tumeshafikia.
And as every Brazilian, we are passionate about football. And then I managed to put, with this particular event now today, two passions together. One is agriculture and the other is football. Because if we look at Singida United symbol, is a sunflower. It comes from Singida, which is the most important sunflower production area in Tanzania. And edible oil is the second largest import bill of this country, just after petroleum. It's amazing that a country like this imports edible oil. A country like Tanzania should export.
Sure. I don't have to hide that we are excited and very happy with the new sponsor on board. And everybody knows how much it costs to run a professional football team. And the most important thing is, for me, that the managing director is from Brazil, I am from Holland, and we have the same love for football. And I think that is the best start to start developing football. And from the other side, I think it is a fantastic aim also that the company start supporting youth to develop also agriculture. And I think when we talk about youth, youth is the future, not only in football, but also for the country as a whole. I thank you very much.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.